E bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na Pacha wa Simba, tunazungumza vile ambavyo wanaona performance ya timu yake na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye soka. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Autokala, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku ya leo. Niko na Pacha wa Simba. Vipi kaka?
Kwema, karibu ndugu yangu.
Shwari.
Alhamdulillah, karibu sana.
Naona leo umependeza na uzi wako wa rangi nyeupe wa Diadora mzabuni Jayrutty.
Jezi bora kabisa, unaweza kuona jezi imetuheshimisha. So far tunajivunia mashabiki wote wa Simba.
Jayrutty apepewe. Maana hiyo ndio kauli mbiu yako hiyo.
Kabisa. Kabisa, jezi bora kabisa. Yaani kwenye upande wa jezi Jayrutty amefanya kitu bora kabisa.
Umenyosha.
Hii ni kongole kwake. Amewapiga bao wa zabuni wote ambao waliopita. Kwangu mimi Jayrutty ametisha, hana baya.
Lakini Pacha, kuna watu wana wasiwasi wa huyu kweli ni Simba au vipi? Maana Pacha bwana, umekuwa mara nyingi timu yako ukiikosoa tu.
Babu Ali, hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Hizi shutuma au hizi lawama huwa napokea sana. Baadhi ya mashabiki wenzangu hawajui kama mimi niko upande gani. Hebu ambie mimi ni msema kweli. Unapomzungumzia Pacha wa Simba ni shabiki pekee ambaye huwa ananyoka kabisa.
Umenyoka.
Mimi tofauti na mashabiki wengine, mimi nauzungumzia mpira, naacha mapenzi ya timu yangu sofa, naangalia mpira unataka nini. Hebu ambie mashabiki wote, mimi nimenyoka.
Lakini msema ukweli, wewe hujawahi kuizungumzia Yanga vibaya au watani zako kuwazungumzia vibaya, hata kuwacheka akifungwa ndio kitu ambacho wanakuwa na wasiwasi nacho.
Shida sasa ya Yanga, Yanga haihitaji promo. Yanga inajipromote wenyewe. Unaweza kuona wana wachezaji bora. Hawa wachezaji waliokuwa nao hauwezi kusema wabovu kwa sababu kila sehemu wameonyesha. Huyu Sheture ni mchezaji ambaye unaweza kuona ametoka ligi ya Saudi Arabia. Unapomzungumzia nani huyu Shalulile, hakuna mtu yote ambaye anaweza kwamba ni mchezaji wa kawaida. Unapomwangalia Stephane Aziz Ki ameonyesha kwenye ligi yetu. Sasa unaposema kwamba ni sehemu Yanga kwa ubaya kwa kipi? Unaweza kuona kwenye management yao, ukija kumwangalia engineer, so far anafanya vitu kwa vitendo. Ndio maana nakwambia unaposema kwamba tuiguse Yanga kwa mabaya, kwenye engo gani?
Hujawahi kumzungumzia Shalulile au Sheture. Kila siku mnamsema Dumbia, Dumbia hajafunga, ila Sheture hajafunga pia.
Sasa Sheture na Dumbia wana tofauti kidogo. Sheture hajafunga, lakini hebu muangalie movement zake anazofanya. Unaweza kuona ana uwezo mkubwa wa kucheza namba 10, namba 9. Sheture ana uwezo wa kuwapeleka mabeki pembeni, kuwadanganya, anatoa faida kwa hawa Mudathir na viungo wengine kupata magoli. Kwangu mimi simwangalie mchezaji kwamba amefunga magoli mangapi, naangalie anaipa kitu gani timu yake. Unamwangalia Sheture hafungi, lakini bado anaiofa Yanga vitu vingi. Lakini huyu Doumbia, kuna mashabiki wenzangu walimuita nani? Walimuita Osmeni. Hao mashabiki walimuita Osmeni wamemkataa, sio mimi tu. Hao mashabiki waliomnyanyua wakamuita Osmeni wamemkataa. Doumbia ni mchezaji ambaye utamtetea lakini hayuko tayari kutetereka. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, kuna baadhi ya watu wanataka tuiseme vibaya Yanga, lakini Yanga ubora wake unajieleza wenyewe.
Shalulile je, goli moja. Sasa hivi watu walizungumza mengi hapa, alijimaliza
Sasa Shalulile, hebu ndio maana nakwambia Shalulile ana goli moja, si ndio? Kwenye mechi ngapi? Kwenye mechi mbili.
mechi mbili.
Wastani ni kama mshambuliaji ni wastani wake mzuri. Unaweza kuona Shalulile afungi, lakini angalia, hebu angalia mechi zote anazocheza Yanga. Shalulile bado anakabwa na wachezaji wawili au watatu. Kwa uwezo wa Shalulile, kwa high IQ yake, jinsi anavyo dribble mpira, jinsi anavyocheza, huwezi kumwekea beki mmoja. Na ndio maana Shalulile anapokabwa anakabwa na wachezaji wawili almost watatu. Sasa hii inampa faida huyu kocha Manqoba kupitia hawa wachezaji wengine. Ndio maana unaweza kumuona huyu Mudathir anafunga, unaweza kuona huyu nani huyu anaitwa Albert Kangwanda anafunga, kuja hata pembeni huyu wachezaji, yani kwamba uwepo ndani wa Shalulile kwenye kiwanja inaleta faida kwa wachezaji wengine, kwa sababu mpango mkakati wa timu pinzani kwamba Shalulile asifunge, wanafanikiwa kumkaba Shalulile, lakini sasa inatoa faida kwa hadhi team. Na huyu kocha Manqoba, hawa wachezaji wengine wanaenda kufunga. Muangalie Shalulile jinsi anavyo dribble mpira. Muangalie Shalulile jinsi anavyopiga mashuti. So far ni mchezaji bora kwangu mimi. Shalulile hafungi, lakini bado anaiofa Yanga vitu vingi.
Lakini Pacha, ukiangalia mpaka sasa hivi watani zako kweli hawana pia cha kukosolewa. Wewe kama msema ukweli, hebu funguka bwana Pacha.
Ndugu yangu, unaponioji mimi siku zote Babu Ali, mimi nimenyooka. Unaweza kuona sio mimi tu, mashabiki wengi wanajua kwamba Yanga wana struggle kwenye namba 10. Hawana mtu wa kupiga pasi ya hatari kuvunja backline ya timu pinzani. Na uwepo wa Aziz Ki ndio maana mimi
Nawapongeza.
kabisa kwenda kumsajili Aziz Ki, kwa sababu kama Yanga wasingemsajili Aziz Ki wangeenda kustruggle ndani ya timu yao, lakini kwa kuwa amekuja Aziz Ki sasa, ujue kuna baadhi ya mashabiki wengi wanasema kwamba huyu kocha Manqoba anacheza 4-3-3. Hebu ambie mashabiki wote bado hawajasema. Unapomzungumzia namba 10 playmaker huyu sasa ndo anachagua kwamba timu icheze vipi, hususan katika mfumo. Unaweza kuona huyu namba 10 anaamua timu icheze 4-2-3-1, anaamua timu icheze 3-5-2, hata timu icheze 3-5-2, hata 4-3-3. Yaani maana yake nini? Hii mifumo yote namba 10 ndo anaamua timu icheze vipi. Sasa huyu Aziz Ki bado hajaanza kucheza katika timu yao. So far atapokuja Aziz Ki ndio watu watasema kwamba huyu kocha Manqoba anaenda na mfumo gani. Kwa sasa hivi Manqoba anabadilika kutokana na timu inavyokuja, kwamba timu inavyokuja ndivyo wanavyoipokea. Na ndio maana mimi nimpongeze ukocha kwa sababu hana uwezo mkubwa wa kubadilika kimbinu. Atapokuja Aziz Ki ndio tutaanza kuiona sasa out of play ya Yanga, kwamba Yanga wanacheza vipi atapokuja Aziz Ki, kwa sababu kwenye playmaker yeye ndio kama nilivyokuambia awali, yeye ndio anagawa timu icheze vipi. Aziz Ki uwezo wa kutengeneza anao. Aziz Ki ana faida kubwa kwamba ana uwezo wa kudribble kuingia kwenye timu pinzani, kuvunja mistari migumu ambayo pinzani wanaweka. Na kwangu mimi Aziz Ki ni bora zaidi ya Feisal kwenye namba 10. Aziz Ki ni bora zaidi ya Chama, zaidi ya Neo Maema. Ndugu yangu, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni ukweli. Faida ya kwanza kabisa Yanga waliopata ni huyu kocha Manqoba. Kwa nini? Unaweza kuona huyu Manqoba, na ndio maana kwenye timu yao Yanga kila siku huwezi kujua X factor nani. Unaweza kuona anaweza akawa Albert Kangwanda, wengine wanamtaja Max Nzengeli, wengine wanakwambia Boka, kwa sababu Yanga wanavyocheza ni tofauti na timu nyingi. Hata sisi timu yetu Yanga huwa hamtegemei mchezaji mmoja, na ndio maana unaweza kuona katika timu, katika mechi yao anaweza akaimbwa wachezaji wawili au watatu. Kwa nini? Kwa sababu huu ubora wa Manqoba. Manqoba kila mchezaji anamwambia okay, nyinyi wachezaji bora, nionyesheni kwenye kiwanja. Nataka kila mchezaji amwage jasho. Na of course wachezaji wao wanamlipa. Unaweza kuona hizi mbinu anazoweka, mpango mkakati madhubuti, anavyobadilika kimbinu. So far wachezaji wanaenda kuadapt moja kwa moja. Na faida kubwa ambayo anayo Manqoba kwamba hana wachezaji wote wanaweza kumlipa kimbinu, kwamba ni yetu Manqoba anavyoamua kutumia mfumo fulani na wachezaji wapo wanamlipa.
Sawa sawa. Lakini kwako, kwa upande wako wewe msema ukweli, umesema upande wa Simba sasa. Nataka uniambie kitu gani kizuri mpaka sasa hivi unakiona kwenye kikosi chenu.
Mimi huyu kuna huyu kocha wetu anaitwa Steven Barker. So far japo ana mfumo mmoja kwamba mfumo wake ni 4-3-3. Unaweza kuona kuna kipindi cha nyuma alijaribu kucheza 4-2-3-1, alimweka anaitwa Alassane Kante, alikuwa anacheza na Kagoma, lakini kwa sasa hivi ule mfumo ameacha kucheza. Kwa nini? Unaweza kuona hatuna mchezaji yule ambaye kama yule Kante ambaye anaweza akacheza na Kagoma kwenye wale wanaitwa defense midfielder, wanaita nini? Viungo wakabaji wawili. Sasa yule Kante hayupo. Sasa kuna nani? Kuna huyu anaitwa Jabal. Jabal nimemuona ni mchezaji mzuri. Kwangu mimi Jabal na Kagoma kwa mfumo ambao anaocheza Steven Barker wa 4-3-3, huu ni mfumo ambao ni direct football. Unamfaa Jabal kuliko nani? Kagoma. Japo Kagoma kwenye kukaba ni bora ukilinganisha na nani? Na huyu Jabal. Lakini kwa mfumo ambao anaocheza Steven Barker, huyu Jabal ni bora ukilinganisha na nani? Na huyu Kagoma. Na ndio maana mimi nimpongeze kwenye ngo hii huyu Steven Barker kwa kwenda na Jabal akimweka benchi huyu Kagoma. Kwa sababu kwa nini? Unaweza kuona huyu Jabal hana uwezo mkubwa wa kuitoa timu kwenye ulinzi kuipeleka mbele. Huyu Jabal hana uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mbele, anaweza kuivisha timu kwa ufanisi kwa mfumo ambao anaocheza huyu Steven Barker. Kama anavyoenda na Jabal ni bora ukilinganisha na nani? Na huyu Kagoma. Japo kwenye kukaba, kwenye mfumo wa 4-4-2 huyu Kagoma ni bora ukilinganisha na nani? Na huyu Jabal. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa 4-4-2 unahitajika upate huyu kiungo ambaye anaweza akakaba vizuri, kwa sababu mfumo huu ni 50% kushambulia, 50% ya kuzuia. Kwa hiyo kwangu mimi huyu Steven Barker kwa kwenda na kwa Jabal kumwacha Kagoma ni advantage kwa timu yetu.
FVS kwako iko vipi? Kuna watu wameanza kuikataa video supporter.
Unavyoingia video supporter hii haina shida. Kwangu mimi imenyoka. Kuna baadhi ya mashabiki wenzangu nilisikia wanasema kwamba kwa kuwa hii video support haitunufaishi sisi, wanasema haifai. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote, Si tulilalamikia marefari kwamba yaani kwamba yaani wawachezeshi kwa ule usawa. Hii video support imekuja kwa kuondoa yale makosa yote. Sasa shabiki anapotoka anaposema kwamba video support itunufaishe sisi, huyo shabiki hajui boli. Na ndio maana nakwambia wewe, umeona shabiki gani wa Yanga analalamikia video support? Mashabiki wa Yanga hawawezi kulalamikia video support. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kwenye timu yao, wanaamini kwenye kocha wao Manqoba, wanaamini kwamba wana watu, wana quality player, of course wanaweza kuwalipa. Brother, hebu tuweni wa kweli kwenye video support. Kama isingekuwa hii video support, tusinge huyu Jabali asingepewa kadi nyekundu. Na of course kwangu mimi Jabali alicheza utoto. Mimi nimpongeze Ahmed Ally kwa hapa baada ya kuwakataa mashabiki wote kusema kwamba huyu Jabali alistahili kadi nyekundu. Kwangu mimi Jabali alicheza utoto. Unapozungumzia mchezo wetu wa mpira miguu, kitu cha kwanza kabisa mlinde mchezaji mwenzako, na mbele fair play, hakikisha usalama mwenzako. Yule Jabal alicheza utoto ambao kwangu mimi siungi mkono.
Ya performance ya Simba Sports Club mpaka sasa hivi katika michezo kadhaa kwako unaionaje? Na pia mna mchezo ya Black Stars.
Unajua unapoizungumzia timu yangu, timu yangu ina mapungufu makubwa sana. Unaweza kuona kwenye mafullback wetu sisi kuna yule anacheza Kibabage na Nathan Chilambo. Wale bwana hawana uwezo wa kwenda kushambulia vizuri na kuja kukaba vizuri. Wale hawawasaidii hawa mawinga wetu. Unaweza kuona kuna Dibasegei, kuna Ura. Hawa ni mawinga bora ambao wanaweza kupiga cross vizuri wala kuingia ndani na kusaidiana na viungo. So far ni mawinga bora kwangu mimi. Lakini shida inakuja kwenye hawa mafullback. Hawa mafullback hawana uwezo wa hivyo. Nadiriki kusema hawana uwezo wa kuchezea kwenye timu yangu. Unapoizungumzia timu kama ya Singida, hii timu bwana ina uwezo mkubwa wa kutumia pembeni. Unaweza kuona mfumo wanaocheza, wanacheza 4-3-3, wanacheza kama sisi. Hawa wanatumia sana wings ya pembeni. Na naiona mechi ambayo itaenda kucheza nao Singida ni mechi ambayo tactical tutatumia pembeni. Unaweza kuona Singida kwenye wings bado wana wachezaji bora, wataenda kutuliza maswali magumu kweli kweli. Na hii naiona timu yangu hata kama tutaweza kupata matokeo kwenye Singida, lakini bado na imani hawa Singida wataenda kupata goli.
Na kwa unavyoona Jonathan Sowah alishawahi kuwa mchezaji wenu pale Simba Sports Club, sasa hivi kwenye kikosi cha Singida, pengine hii inaweza kuwaletea kuwa mchezaji hatari sana.
Kabisa, timu yangu inapokutana na timu ambayo inashambulia, timu ambayo inaweza ikatuliza maswali, lazima tutaruhusu goli. Ndio maana nakwambia unapozungumzia mechi yetu na Singida, so far hata kama tutaweza tutawafunga Singida, lakini Singida lazima watapata goli. Na mimi sitoshangaa nikiona Singida wanapata hata magoli mawili. Sitoshangaa. Kwa nini? Unaweza kuona mafullback wangu hawana ubora wa kuzuia mchezo.
Mimi nikushukuru sana Pacha.
Asante.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.